Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nashon Daniel. Majina mengine naitwa Nation Designer Brand, designer mzuri wa mavazi. Niko hapa Ilala Boma, Dar es Salaam. Nataka niseme kwamba nimewaletea ngoma mpya au wimbo mpya ambao unasema Yesu nihurumie. Yesu unihurumie, uyabadilishe maisha yangu. Ni wimbo ambao nimeutunga kwa ajili ya wachungaji ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa mazingira magumu, hasa vijijini. Mimi nimekuwa nikiishi sana vijijini, unakuta mchungaji amefanya kazi ya Mungu miaka 10, 15, lakini unakuta hata kuvaa mavazi mazuri anashindwa. Unakuta hata viatu vizuri hawezi kuvaa kwa sababu maisha yake bado ni magumu sana. Wengine wamepanga, hawana hata fedha ya kulipa kodi. Mazingira ya watumishi wa Mungu yanakuwa ni magumu sana, na si kwamba hawaombi, wanaomba sana, lakini Mungu ananyamaza. Daudi akasema, niombapo Mungu usinyamanze, usinyamae. Sasa nikawa namsihi Mungu sana ili aweze kugusa watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi kwa mazingira magumu. Tunaamini kwamba tukiomba kwa bidii Mungu ataweza kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Ingia YouTube, andika Nashon Daniel uweze kupata huo wimbo. Ni wimbo mzuri sana ambao utakujenga. Andika Nashon Daniel, weka mkato, alafu andika Yesu nihurumie. Endelea kunifuatilia sana. Lakini kuna wimbo mmoja ambao uko studio unakuja unasema, kila aliyekula mali za wajane na yatima apigwe na Mungu. Ni wimbo ambao nimesema kila aliyekula haki ya mjane, aliyekula haki ya yatima apigwe kwa jina la Yesu, kwa sababu unakuta mjane wakati mume wake hajafariki alikuwa anaishi maisha mazuri sana, lakini baada ya mume wake kufa, tazama mashemeji zake wamekuja, wamechukua mali zake, wamemnyang'anya na maneno mengi ya kejeli, wakimwambia kwamba hafai tena, wakimwambia kwamba yeye sio ndugu yao tena kwa sababu mwanaume amefariki. Zia ndugu mtumishi wa Mungu Kipepeo Digital TV. Kwanza hii ni media kubwa sana mjini. Ingia kwenye YouTube, angalia jina la Kipepeo Digital TV kwa taarifa za michezo, kwa taarifa za wachungaji, taarifa za makanisa, everything you can see. Kwa hiyo asante kwa swali zuri mtumishi wa Mungu kwamba nawaambia nini waimbaji nyimbo za injili wenzangu na wachungaji na manabii. Nataka nikwambie kwamba wewe mwimbaji wa nyimbo za injili, mchungaji, mjaribu kulea vipaji vya waimbaji ambao mnafanya nao huduma huko makanisani kwenu. Tumekuwa na waimbaji hawajaliwi na baba zao za kiroho. Tumekuwa na watumishi wa Mungu wachungaji hawajali vipawa vya watoto wao. Unakuta mtoto anaimba vizuri sana, anaimba mpaka watu wanabarikiwa, lakini mchungaji hata kumpongeza kwa maji ya kunywa, hata kumpongeza kwa mdomo kwamba mwanangu, thank you, hongera sana, kazi yako ni njema, hata kupongeza hamna. Mwimbaji anaimba.
Na mimi naitwa Apostle Kimonje, niko Dar es Salaam hapa Ilala Boma, kata ya Mchikichini, eneo moja linaitwa Msufini ama magorofa mapya. Niko hapa tunafanya kazi ya Mungu, lakini leo nilitaka tu nizungumzie jambo moja kwa kuhabarisha zaidi ya watumishi wa Mungu. Biblia inasema kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 anasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, na watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na watu watakuwa na mambo mengi. So nilipenda niwaase watumishi wa Mungu, iwe mitume na manabii wote Tanzania, ambao tumekuwa na siasa nyingi katika huduma, katika Injili. Ngoja nikwambie, hii kazi Mungu ametupatia si kwa ajili yetu, bali ni kwa ajili ya kurudisha utukufu wa Mungu. Maana yupo ambaye alikufa pale msalabani, akafa pale msalabani, akalipa gharama ya damu yake, akaimwaga kwa ajili ya watu waokolewe. Kwa hiyo tunapohubiri Injili tuhakikishe tunahubiri Injili ya kuwajenga watu na kuwasaidia watu, na tusihubiri Injili tu kwa manufaa yetu ama kwa kujisaidia sisi wenyewe. By the way, kwamba ningependa zaidi kwamba turudi katika Injili ya Kristo anaotaka zaidi ya sana, kwamba pia mbarikiwe watumishi wote ambao mnafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini hata wale ambao mnatukanwa, mnaonekana mfai, bado msikate tamaa, tusonge mbele ili Mungu aweze kutusaidia. Na zaidi ya sana, kama mtumishi wa Mungu ambaye unafahamika ama ufahamiki, usiache kufanya kazi ya Mungu.
Endelea kufanya kazi, endelea kuponya watu, endelea kuombea watu, endelea kufundisha neno la kweli, na kila mtu atende kazi sawasawa na alivyoitwa, bali kila mtu ana namna ameitwa na Mungu na tutatumika hivyo. Niseme tu Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, ninawapenda. Naweza kuzungumza kwamba ni mbinu. Unajua dunia sasa imebadilika na wanadamu nao wamebadilika. Watu wengi wamekuwa wahitaji mambo ya Mungu, wamekuwa wanahitaji mambo ya uganga. Sasa watumishi nao wamebadilika kwa sababu washirika wengi hawataki kutulia. Kwa hiyo mchungaji naye anaona kwamba mimi nafunga, ninateseka kwenye maombi kwa ajili ya kuwasaidia watu. Alafu mtu anakuja akipona hawezi kuleta shukurani, anaondoka. Kwa hiyo anatengeneza namna ya kumpiga hela mapema ili kama akipona asipone, lakini tayari amemchangia kitu kwenye huduma. Kwa hiyo hizi zote ni sanaa kwa sababu ya watu ulionao. Lakini pia kama watu watakubali kukaa na kujifunza neno la Mungu katika madhabahu Mungu ambazo ameziweka, pia kuna namna watumishi wengi watabadilika. Lakini kama tukiendelea kwa namna hii, maanake injili itaenda na haribika siku hadi siku. Kwa hiyo tunahitaji zaidi kubadilika na kusaidia taifa zaidi.
Labda watu wakitaka kukupata wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii na namba ya pesa?
Watu wananipata kwa natumia YouTube Apostle Kimonje, lakini Instagram natumia Voice TV underscore TZ. Ukienda TikTok pia Voice TV underscore TZ unanipata hapo. Facebook ni Apostle Kimonje. Kwa hiyo na namba zangu za simu ambazo unaweza ukapiga anytime kwa WhatsApp au kwa nini ni 0688 37 45 05. Unaweza ukapiga namba hiyo ukapata huduma maombi na maombezi, watu wanaponywa, unabii kufunguliwa. Karibu sana.